Tamu Husna. Tamu, ingiza, ingiza imetoka. Husna. Imechomoka. Ingiza. Ingiza Husna. Hapo hapo. Aya katika. Husna. Ingiza. Chomeka, imechomoka Husna. Hapo hapo. Aya katika. Njoo kunyonye vinyonye. Hapo hapo.
Kwa hiyo ndio unaamua kuondoka.
Ndio naondoka. Kwa unatakaje?
Yaani unachukulia maamuzi tu ya kuondoka yani.
Ndio nimeamua. Ni maamuzi yangu mimi.
He? Mimi ndo kunijibu hivyo Wema?
Ndio nakujibu. Wewe unasemaje?
Na kufanyia mangapi Wema?
Kwa kipi unachonifanyia? Kwa mambo gani ambayo unanifanyia mimi wewe? Mpaka nizidi kubaki na wewe hapa nyumbani.
Na kulisha, na kuvisha, kila kitu nakufanyia, ni kipi nimekosea wapi niambie basi.
Kwa chakula gani unachonipa wewe? Kwa mapenzi gani unanipa mimi? Eti nakulisha, nakuvisha. Nipishe kwanza, naona kama unapotezea muda.
Mimi ni Wema, Wema ndo kunijibu majibu kama hayo.
Ndio nimekujibu. Wewe unatakaje? Ndio nishakujibu. Nipishe kwanza hapa.
Wema! Wema! Shit. Washemeji yako kanizingua kinyama mwanangu yani. Alafu unaelewa fika ule mtoto unavyomuelewa mwanangu. Na sielewi shida nini mwanangu. Yaani sielewi nimekosea wapi. Yaani nimeshawaza mwanangu hadi kichwa kinaniuma yani. Nimeamua kuja kufuata wewe ili nikwambie wewe ndo mshikaji wangu na shemeji yako unamjua fika mwanangu. Ndio mademu nao kibao na napiga. Sema sasa Wema ndo kila kitu, mama watoto yule. Afu na isitoshe kaondoka na ujauzito mwanangu. Unapojua akili yake ule atatoa. Kwa ndo maana nimekufuata hapa mwanangu, unisaidie kusolve tatizo.
Sikiliza Kitulizo. Shemeji alinitumia video.
Video.
Naomba uiangalie hiyo.
Mtamu Husna. Hiyo nasikia inatoka. Tamu katika haraka haraka. Hapo hapo. Hapo hapo.
Wa fresh mwanetu mwanangu. Fresh mwanangu.
Kitulizo, tuzungumze sasa.
Fresh mwanangu. Vipi shemeji?
Poa, shikamoo.
Maraba. Wema amefika?
Ndiyo.
Yupo ndani?
Hayupo bali kapelekwa hospitali.
Kapeleka hospitali?
Ndiyo.
Kafanyeje?
Kakutwa ndani kazimia, kanywa vidonge vya kutoa mimba.
Katoa mimba?
Ndiyo.